Wakati serikali ikitangaza kuwasili kwa sukari iliyoagizwa kutoka nje ya nchi, wakazi mkoa wa Mbeya wameishauri serikali kuagiza sukari mapema kabla ya kumalizika kwa shehena iliyopo ili kuondoa malalamiko yanayotokana na kuadimika kwa bidhaa hiyo nchini na kuwa na ongezeko la bei.
Kabla ya tangazo la serikali tulikuwa tunauza 2500 sukari ya Tanzania. Lakini baada ya tangazo la serikali sukari ikapanda bei juu. Kwa sasa hivi tunauza 3000 kamili.
Ukienda Tunduma pale sukari pale ni shilingi 2000. Malawi ni shilingi 2000. Na serikali yetu hii haijaweka mfumo zaidi kwamba angeruhusu hata wafanyabiashara wakubwa waweze kuingiza sukari nchini kutoka Zambia kuja Tanzania.
Kilio cha wakazi wa Katavi ni gharama ya juu ya bei elekezi ya sukari iliyotolewa na serikali hivi karibuni, ambayo imepanda mkoani humo kutoka shilingi 2600 kwa kilo moja hadi shilingi 3200.
Inapelekea pia tuwe na maana tunanunua kwa maajenti wengine. Kwa mfano asilimia kubwa tunanunua kwa maajenti wa Kigoma. Kigoma nao hapa juzi tumelipia sukari, lakini bado ikaleta changamoto, mkuu wa Kigoma akazuia sukari isiingie Katavi, wakati Katavi hatuna agent.
Wateja kile kipimo tulichopika, kama nimepika nilikuwa napunguza maandazi 200 200. Kwa upandaji wa sukari nikawaambia kwamba maandazi yanauzwa 300. Kutokana na kupanda sukari nikauza 250. Inakuwa ni changamoto, wateja hawanunui yale maandazi.
Jijini Mwanza, baadhi ya wafanyabiashara wa sukari wameomba serikali kupunguza operesheni za misako kwenye maduka ya jumla na rejareja. Badala yake operesheni hiyo zifanyike kwa mawakala wakubwa wanaoagiza na kusambaza, ikiwa ni pamoja na kuongeza vibali vya sukari za nje ili kupunguza ujanja ujanja kwenye biashara hiyo inayoelezwa kutikisa kutokana na uhaba na bei zinazopanda na kushuka.
Kwa saa hizi na kama siku mbili hivi nimefuata sukari ndogo, naambiwa hamna mpaka saa hizi kwa wastani. Hata hiyo ndio nayo mifuko miwili nimeiazima kwa jirani, nikipata nimrudishie. Sukari ndogo kwa wastani haipo.
Bado ina vikwazo vikubwa, sababu unaweza ukaenda leo ukaambiwa sukari ndogo haipo, ipo kubwa tu, basi inabidi unalipia labda siku mbili tatu unaipata.
Kidogo kumekuwa kuna punguzo, yani kwamba unakuta zamani kwamba mteja alikuwa na uwezo wa kuchukua sukari nyingi, ila sasa hivi ni kwamba mtu aanza akachukua labda ni sukari nusu, sukari robo, tofauti na zamani kwamba mtu alikuwa anaweza hata kuchukua sukari kilo 2.
Aidha, kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza hususan wafanyabiashara wa vyakula na vitafunio vinavyotumia sukari, licha ya kulalamikia ugumu wa biashara na kuporomoka kwa mitaji, wamesema kumekuweko na utofauti wa bei kutoka eneo moja hadi lingine, ikiwa ni kiasi cha shilingi 3000 hadi 4000 kwa kilo moja ya sukari.
Sukari imepanda sio polepole, na kila sehemu ina bei yake, kila mtaa una bei yake, hakuna bei maalum.
Lakini sasa hivi kilo moja ni shilingi 3200 na andazi bei yake ni ile ile. Kwa hiyo wafanyabiashara wadogo wadogo kina mama ntilie, kwa kweli faida hawapati kabisa.
Wa biashara ya chai ndogo ndogo, kwa kweli sukari imekuwa shida sana. Kwetu sisi imekuwa changamoto kubwa kwa biashara, maana sukari ni imepanda kwa 3200, bado chai tunauza shilingi 100, 200 kwa 500, kwa kweli bado ni hasara.
Akiwa jijini Mwanza, waziri wa viwanda na biashara Innocent Bashungwa anabainisha kuwa tatizo la uhaba wa sukari limepata ufumbuzi kwa sasa baada ya kupokea tani 20,000 za sukari kutoka Uganda.
Upungufu wa sukari kwa sababu ya viwanda vyetu kusimamisha uzalishaji sababu za mvua, sababu za kukarabati mitambo, upungufu hautakuwepo kwa sababu sukari tumeagiza ya kutosha. Sukari inavyoshuka kutoka kwenye meli zinaingia kwenye malori moja kwa moja zinaenda mikoani. Kwa hiyo hata kupanda kwa bei sasa hivi kumeanza kushuka kwa sababu sukari ipo ya kutosha hapa nchini.
Naye waziri wa kilimo Omar Mgumba ameiambia Azamnews kwamba serikali inaendelea kuyawezesha makampuni na viwanda vya sukari kuongeza uzalishaji wa ndani utakaokidhi mahitaji ya bidhaa hiyo nchini, huku tayari viwanda vitatu vikiwa kwenye hatua za mwisho za kuzalisha nyongeza ya tani 200,000, hali itakayosaidia kumaliza changamoto ya mahitaji ya sukari ya zaidi ya tani 40,000 itakayoagizwa kutoka nje ya nchi.
Uelewe zamani gap sugar ilikuwa zaidi ya tani 140,000. Leo tunazungumzia tani 40,000 tu. Ni kwa sababu kila mwaka viwanda hivi vinaongeza uzalishaji, na inshallah ifikapo mwaka 2024 tutakuwa tatizo ni kihistoria na tutakuwa na ziada ya sukari kusafirisha nje ya nchi.
Ni takribani majuma mawili sasa bidhaa ya sukari ilikuwa adimu hapa nchini na kuuzwa kinyume na bei elekezi ya serikali ambayo ukomo wake ni shilingi 3200, na katika maeneo mbalimbali ilishuhudiwa sukari ikiuzwa hadi shilingi 4500. Esther Malisa, Azam News.